A'udhu billahi samil alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa شهر رمضان الذي فيه القرآن هدى للناس وبينات فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر إلى آخر الآية. Ayuha almushahidun, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka nukta hii na dakika hii alhamdulillah bado tupo hai. Hapa katikati ni wengi wengi sana, sasa hivi washabadilishwa majina, wanaitwa marehemu, na wengine wengi hivi sasa wamening'inizwa miguu juu, wako mahospitalini, na wengine wanafanyiwa fikra ya maoperation, na wengine hivi sasa wanafanya fikra kuhama gesti hii kwenda gesti nyingine katika kumuudhi na kumbaridhi Allah kipindi kama hichi. Lakini sisi tumepata fursa kukaa katika kikao hiki adhimu, hatujui tumpe nini Allah zaidi ya kumshukuru ili atuzidishie taufiki hii. Alhamdulillah, tumetoka katika sala ya Ijumaa na sambamba na hilo tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani amma karib. Ramadhani inakuja na tunaitamani ije, na tunaitamani ije. Sasa mambo tuliohusiana ni kuunga kizazi. Tumehusiana kuunga kizazi, kushikamana. Hili ni jambo la umuhimu sana. Suluhu ianze ndani kwa ndani, shikamana kheri. Lakini pia na watu wa karibu wa talaka, basi tuelewane, magomvi yetu tuweke. Mwezi ushafika tena huu. Hii miezi mitukufu hii na miko yake ya kuingia. Miongoni mwa miko ni kuiendea kwa wema. Kupishana, kukosana ndo hali za kibinadamu, lakini pia tuwe na tabia ya kusameheana, tuwe na subira, tusamehe na tuachilie mbali. Kinyongo kila mtu kaumbwa nacho. Kuna nyongo ina faida ya kusaga chakula, lakini nyongo ina sababu ya mtu kupokea maudhi, na mwingine nyongo yake ni kali, inaleta hasira. Lakini lazima tusamehe, kwa sababu anayesamehe ni shujaa, anayesamehe ni muungwana, anayesamehe ni mtu wa peponi. Lakini asosamehe ana madhara mengi sana, itamkosti kwa kuishi na kitu kifundo. Kusamehe ni kitu rahisi kukitaja na kukiandika, lakini kukiingiza ndani ya maisha si kitu rahisi. So maudhiko yanauma, mtu anaweza akashindwa kula kwa sababu ya maudhi. Na makosa ni mengi, watu tunakoseana. Kuna mtu kamkosea mwenzie mpaka kamvurugia shughuli zake. Kuna mtu kamkosea mwenzie kavunja ndoa yake, mpaka watoto wanaishi kama mayatima, kama machokoraa. Subhanallah. Mpaka mtu anasema huyu naanzia wapi kumsamehe? Lakini hata usimsamehe utamfanya nini? Na huyu ni mtu wa Mungu, msamehe tu, hakuna kisichosameheka. Na kusamehe ni mpango wa kiimani. Lakini hata watu wa biolojia wanasema usiposamehe unaweza ukaamsha maradhi mengi. Tungekuwa tuna tabia ya kusamehe na kupuuza, famasi nyingi zingefungwa. Lakini watu wengi wana ulcers chronic, madonda ya tumbo kwa sababu ya uchungu wa muda mrefu, mtu kawa mutawasir al-ahzani. Lakini pia kuna maradhi ya kiharusi yanatokea kwa sababu ya zile kinga za mwili. Mwili una kinga zake, zikifeli mtu anapatwa na maradhi ya kiharusi, na watu wengi wanapata hayo kwa sababu ya wingi wa stress. Kwa hiyo maudhiko kibinadamu yako. Lakini sasa baada ya kuyasema hayo yote ni kwa ajili ya kukutakieni Ramadhani karimu, tuingie bila vifundo. Ila sasa Lazima uwe na tabia ya kudhibiti hasira. Imam Ghazali rahimahullah iwasema, ukiudhishwa alafu huudhiki, yani unafanywa maudhi alafu unacheka, anta fa anta himarun, wewe ni punda. Punda mfanyie ujahili wowote ule, aweza akakupiga teke huku anacheka, hana kinyongo. Punda hakasiriki, anabebeshwa na anakwenda, wala hakwambia nishachoka, yeye anabeba tu. Kwa hiyo inamaanisha ubinadamu kukasirika kuko. Lakini sasa ukishakasirika anaongeza. Ukiambiwa shuka chini, pale ambapo malaika ya mwili yamesisimka na kusimama na jasho na mishipa, binadamu ana habari nzito bwana. Hasira hizi zione hivi hivi. Kuna mwaka fulani, kuna rafiki yangu, sina haja ya kumtaja, lakini ni mtu mzima na ni shekhe na ni imamu, akaniita pahala tukasalishe tarawehe kwa juzuu juzuu. Ramadhani ya kale kweli. Tulipofika pale msikitini, ule msikiti una jina kama jina la mji wa Iraq ambao sawa unaitwa Baghdad. Msikiti unaitwa Baghdad, uko katikati mjini huko. Sasa tunafika pale tunamkuta kuna mwanachuoni au imamu anadarsisha pale msikitini. Sasa katika ile hali ya kudarsisha, nasi tumeingia kwamba tunataka pakimiwe, isaliwe isha, alafu tuanze tarawehe za juzuu. Sasa kweli ile ilikuwa Baghdadi ya Iraq. Kumbe imamu yule, na alikuwa nafikiri ni Msambaa mwenzangu, msimamo wake ni zile sala fupi fupi. Tunaanziaga nini vile makiri? Tunaanzia nini? Walasiri au walaili? Alhakumu. Fanta imamu. Alhakum ndio Allahu nyingi, unazijua zile tarawih zile. Amen. Imamu anaitwa Pijot. Unajua Pijot ikiwaka pa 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 pa. Allahu akbar. Allahu akbar. Maana unasikia mtu katapika ndani ya tarawih. Kwa sababu ameshiba. Sasa shekhe ndo msimamo wake. Ni msimamo mzuri. Huyu naye ameleta mageuzi, anataka papigwe juzuu juzuu, tuswali rakaa 8. Sasa mi sijui kwamba pana mavutano. Tulivyofika pale kaambiwa hapa sala tunataka tukimu. Basi yule imamu nilimtambua alivyotuona, ulisimama mshipa hapa shingoni na mishipa ya huku. Nilienda na mwanafunzi wangu mmoja akawa ananiambia kwa lugha ya Kisambambe, hapa kuna hatari. Hapa kuna hatari. Ananiambia tukimbie nini? Nikamwambia huyu shekhe naye hata anatuleta atuambii pana balaa hapo bwana. Nikamwambia ukisikia leo kupigwa mikwaju mimbarini ndio leo. Alafu yule shekhe ambia, shekhe pita usalishe muda, pita usalishe. Yule shekhe asema asalishe nini? Lakini walillahi alhamdu, nikapita nikasalisha. Kesho akanambia uje tuendelee, hapa ndo Baghdadi. Sasa kesho nilienda tena. Kasema ningejua pana ugomvi hata nisingeenda. Sasa hili swala la hasira hili kila mtu analo, hakuna asokasirika. Tuambiwa Rasulullah amesafishwa na vitu kama hivyo, ametolewa nyongo hizo, lakini bado alikuwa anakasirika. Katika baadhi ya makasiriko ya Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, ata unnasa fil qisma, aliwaita watu baada ya kupigana vita nafikiri vya Hunain kwenye ugavi, akawapa masahaba hasa wale Ansar, sahaba Ansar ambao ni wapya hapa katika imani, akawa anawapa zaidi. Huyo akawa anapewa ngamia 100, sijui nani bin Habisi akapewa ngamia 100, fulani bin fulani akapewa hivi. Alafu mwenzangu na mimi ambaye tulikuwa muda mrefu katika kazi ya dini, unapewa ngamia 5. Sasa ukipima, ala, Nasoro apewe 100, mimi nipewe wawili. Mbona haya mambo meusi haya? Mtu mmoja ikamshinda, akasema neno baya, asema ama mtume wa Mwenyezi Mungu laqad wajada ahla. Sawa eh? Kwa sababu kuna watu wa Maka pia wapya wapya aliwapa. Mmoja akanungunika asema laqad wajada ahla. Mnamuona mtume ugawaji wake sasa hivi ashapata ndugu zake Makuraishi, anawapa watu wa Maka. Mwengine wa Maka akalalamika kabisa, asema wallahi hadhihi alqisma, namwambia Mungu huu ugawaji huu maudila fihi wala ibtighaa mardatillah, ugawaji huu hauna uadilifu wala si kutafuta radhi za Allah. Hii nafsi, mtume gani huyu bwana, hana uadilifu. Yule mtu mmoja asema hivi, bwana, ya maneno unasema serious au? Ambia serious kweli kweli na nusu. Akaambia wallahi la ukhbiranna rasulullah, lazima nikamwambie mtume, ambia tena nataka yafike sasa hivi, kamwambie. Yule bwana akaja akaambia mtume kadha kadha. Mwenyewe yule muhadithi anasema ningejua nisingemfuata mtume kumwambia. Na hapa kuna kitu cha kujifunza jamanini, eh? Nisikilizeni makini, hasa wale mnaomzunguka Sheikh Othman Maiko. Ukimuona mtu kamsema mtu kwa ubaya, usifikishe zile habari, yani ziumbe wewe. Hata akikuta bwana mlikuwa mnasema nini, useme bwana ulikuwa unachambuliwa kaka, au usiseme hivyo. Mtume rehma na amani ziwe juu lake alikataza, asema msiniletee maneno, mi nataka nife nikienda kwa Mola wangu sina kitu, sina fundo. Lakini wewe unamsikia mtu kanisema, sasa wewe unakuja kunaambia ili iweje? Nitamchukia tu, ubinadamu utaingia na sito enjoy. Kuna mtoto mmoja sio ni tabu kumtaja, lakini namwacha, mtoto mdogo wa Kiarabu, mtoto mdogo wa Kiarabu. Huyu mtoto nilimlea mimi katika masala ya tahfidh, katika masala ya tahfidh. Basi yule mtoto nilisikia fulani anasemwa, alafu akakutana na yule fulani akamwambia, kasemaje? Hata hajasema, alisema hivi. Yani mtoto mdogo Allah akampa hekima, maneno kayabadilisha. Anasema hivi Mtume, sabbaka man balaghaka sabba, imetosha amekutukana anayekuletea matukano. Make mtu kitu kidogo tu, bwana una habari unavyosema, na hata ukimuuliza hata hajui nani kasema, hana alosema. Mara nyingine asema mwenyewe, ambia usinitake ushahidi bwana, lakini unasemwa wewe. Hapana. Na miongoni mwa njia za kusalimisha moyo, si tunatengeneza moyo eh? Asema qalbul mu'minu baitullah, moyo wa muumini ni nyumba ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ana wasaa mkubwa mbinguni na ardhini, kote huko haenei, hatoshi huko, anatosha kwenye moyo wa muumini. Moyo wa muumini ni nyumba ya Allah. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yagharu, ana wivu, anataka akae peke yake kwa moyo wako, hataki moyo huo umebeba matakataka mengi, mapenzi ya mke kuliko yeye. Angalia akimsifu Nabii Ibrahim, idh jaa, alipomjia Mola wake biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Sasa ili utengeze moyo, kwanza funga mlango, usikubali kuokota okota maneno. Sisi masikio yamesimama kama feni, utakusikia umesengenywa wapi, umetetwa wapi, umekomentiwa wapi. Huu moyo hauwezi kusalimika, utabeba takataka. Funga mlango, hata awe akrabul akrabin, mkeo, mwambie usiletee maneno. Nimesema wacha waniseme, kama maneno yanatoboa watu nitajiona nina matundu mwili mzima, lakini mida msidhuriki, usiletee maneno. Wallahi nasema ili uondoke umesalimika, usikubali kupokea maneno. Tara ukikubali kuokoteza okoteza vineno, maanake siku moja zamani kuna mtu mmoja ambia, Sheikh, nina siri kubwa, nataka nikae nikueleze akhi, zitakupa faida. Unajua nilimwambiaje? Sasa hizo siri kama zina faida, Ungekuwa ushafaidika nazo. Wewe nenda kafungie kwa sanduku, zihifadhi vizuri. Mimi sitaki hata siri zako. Najua ataka kusema tu twasemwa. Asosemwa nani? Allah anasemwa. Unajua binadamu Allah alivyowaumba automatically yao, katika zuri watasema, wallahi hata katika baya lazima waseme. Hebu pitia, wanasema president speech, ukipata new bulletin, taarifa ya habari news, anazungumza rais. We pitia taaliq, comments, utaona anaongea kitu cha ajabu, lakini kuna wanaotukana, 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 na kuna wanaosifu, wanaosifu, wanaosifu. Inshallah kheri, atokee msanii wa bongo hapa atembee uchi hadharani, pitia comment, lazima utakuta makundi mawili. Pamoja na kitendo ile, kuna watakaopongeza kumpa kongere na kuna watakaokanyaga. Sasa ukijua baadhi ya watu neno gumu kidogo neno gumu kidogo. Zamani Sheikh Saimu alinifundisha, Saimu Gwao aliniambia, wewe unasikiliza vyombo vya habari, wewe unasoma magazeti, wewe unaangalia makala yanasemaje. Sasa mara nyingine wasanii si kwamba ni watu wa kuepuka. Mara nyingine unaangalia nini kinacho trend. Msanii kafanya nini? Kapata skendo, kapata nini? Basi na wewe unapata sehemu ya kujifunza kutekeleza ule wasia wa mwanahabari mkubwa huyo. Unapitia zile comment. Ukijua sasa kuna maustadhi wa neno sipendi kulitaja sana lakini nalitaja, wanafiki, tunasema hivyo hivyo, wanafiki. Unakuta eti ustadhi naye amecomment kule anatukana, Mungu atakula nini na hii miziki yenu? Wewe ustadhi mzima ulienda kuangalia kule, ndo maana umefuata nini na kule? Ulichokifuata kule ni nini? Ina maana na we kumbe unaangalia. Sasa nyamaza, na wewe umeenda kuangalia. Naimba miziki tu, angalia kama hayo maneno ya kati, na maana umeangalia show nzima. Au utasema nilikuwa umeenda kuangalia kifikra. Aka ni kaunafiki kidogo aka. Sawa eh? Basi nisizame sana huko, lakini bwana kuna mtu mmoja huyo. Wallahi sijai kumuona akamcomment shekhe yeyote mazuri. Na huyu mtu ananishangaza sana. Tafikiri katumwa. Kila klipu ya kila shekhe, hasa hao wa kitarika, atatukana sana. Lakini pia ukimtizama mitandao ya kijamii ya muziki ya vichekesho nako yuko. Sasa huyu ni shekhe. Saa nyingine anasemaga labda ni mtu wa dini nyingine anatumwa tu, au akili yake inajituma. Sasa tokea nimjue ni mtu wa tanakudhati, basi hasumbui tena. Sasa kupitia jambo hili, ili moyo wako usalimike, usikubali kupokea maneno kabisa. Ukipokea utatukana wengi, lakini lazima ujue. Alafu jambo jingine pia, Mwenyezi Mungu akikupa kitu cha tofauti au akikupandisha, lazima upate pia staili hizi. Sasa uwe unakuvumilia, lazima uwe na uvumilivu. Sasa ninachotaka kukisema ni kwamba hivi, Mtume alikataza maneno na unasemwa vibaya, hasira inapanda, isipokuwa kuna hasira moja inashindwa kudhibitika, na hii hasira ndo nataka kuizungumzia. Ni hasira ya kijini. Ni hasira ya kijini. Hii ni ishu sasa ya kiroho. Mara nyingine mashetani yanaingia kama maradhi kwa mtu, na watu ambao wanashindwa kuzuia hasira, mara nyingine watu wenye ulemavu, lakini pia watu wenye matatizo kama vifafa na wenye ishu ya maibilisi. Jamani, nataka niseme hivi, majini hayachagui kabila wala rangi. Na nielekezee jamii katika tamko hili elekezi kwamba kwanza kusema majini yanawahusu Waislamu peke yao, haya si maneno ya sawa sawa. Haya ni maradhi, na wenyewe wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua. Hivi sasa kuna walokole wengi tayari vifo vimewaumbua kwa sababu ya maradhi haya ya kishetani.
Nataka niseme kitu kimoja. Majini wanasababisha mtu kuwa na mpauko wa maisha, maisha yake yakawa magumu. Majini wanarudisha nyuma katika juhudi za uchumi, na majini watu wengi wanatembea nao bila kujua, kumbe wamevaliwa na vivuli vya kimaibilisi. Majini wanasababisha mtu kupoteza dira, akawa na myumbo mkubwa. Lakini pia majini wanamsababisha mtu kuzimia, na magonjwa yote ya kihospitalini pia majini wanapandikiza. Sasa kuna baadhi ya watu wana imani kali, na kupitia zile imani zao wasipone yale mashetani. Sasa mimi nataka kusema nao ndugu zetu wengi tu ambao ni makasisi wasimamizi wa makanisa na walokole wale safi kwa upande wao, wameugua vitu hivi, na baada ya kuugua wamekwenda mpaka kwa wachungaji wenye majina kina Mwamposa, wamefika huko, lakini kwa kweli hawajapoa, kwa sababu taaluma ya uhakika ya kuondosha nguvu za giza wallahi iko ndani ya Uislamu. Ile kwa uhakika ni kweli, mapepo yakikemewa yakapewa mafuta ya mzaituni, sometime yanaondoka, lakini kuna majini wamepinda, wamenyongolota na wamemshika mtu. Nenda kwa Mwamposa, nenda kwa nani, mpaka ufe utapigiwa makelele na hawatoki. Hawa lazima ipatikane taaluma. Hata hao baadhi ya maustadhi kama hawajabobea vizuri, hila hizi za maibilisi pia hawatoki. Kumtoa jini sio kitu chepesi kama unavyofikiria wewe kabisa kabisa kabisa. Sasa kupitia hili, kwa sababu sisi Waislamu tumekaa kusaidia jamii yote, vile vilinge vya tiba hizi vya madhehebu mengine hatutaki kuviua, na waendelee, kwa sababu na imani baadhi wanapata nafuu kupitia hizo tiba wanazopewa pewa huko. Lakini niseme hivi, walokuwa walokole na Wakristo na mabaniani na mabudha, nataka niseme hivi, kipindi hiki kila mmoja ahakikishe afya yake ni nzuri. Mkiona vitu hivi vinakusumbueni, sisi njoeni pia tutakusaidieni, kwa sababu kuna watu wengi wamefunguka hivi sasa. Njoeni, sisi hatukatazwi kukusaidieni ninyi, lakini kwa sababu Uislamu wetu sisi kila sekta imekamilika, iko na idara, si tunakatazwa kuja kuopolewa na ninyi, kwa sababu huku kwetu wataalamu ni wengi, wamejaa, wamebobea. Dini yetu ina kila kitu, haina engo ambayo imeshawahi kuachwa. Kwa hiyo hapa kuna kila kitu. Ukitaka uongozi humu mwetu humo, ukitaka sijui nini humu mwetu humo. Kwa hiyo na maradhi yote duniani ndani ya Uislamu yanatibika. Kwa hiyo mtu ambaye amezunguka huko makanisani asione akija na ulokole wake anakuja kusilimishwa. La, kwanza dini yetu hairuhusiwi mtu kuingia kwa kulazimishwa, ila tunataka tukusaidie kwa sababu wewe ni binadamu mwenzetu na pengine ni Mtanzania mwenzetu. Alhamdulillah, mimi ni shukuru, na hivi vyombo vya habari pia ni vishukuru, Mungu atavilipa. Hivi sasa Sheikh Saimu mashallah natibia walokole wengi sana. Hivi sasa walokole wengi sana na watibu, na Wakristo wengi, na siwezi kuwatibu kwa sababu sijakatazwa, lakini pia zamani pia nilikuwa na asili hiyo. Zamani walikuwa ni ndugu zangu pia hao Wakristo, lakini hata nilipoingia ndani ya Uislamu, Uislamu unaniambia bado ni jirani zetu. Alafu si unajua jirani unamfanyia wema. Kwa hiyo ile kiujirani, sisi Kristo au hao Wakristo wa Kitanzania wametiwa chu, lakini uhalisia Uislamu na Ukristo na washirikina wa Maka, Mtume alituambia tukimbilie kwa Wakristo ili na wakati sawa eh? Kwa hiyo sisi tunakumbuka fadhila. Kwa hiyo Wakristo ni majirani zetu. Sasa kwa sababu jirani njoeni tukupeni uzima, kadua zimejaa, njoeni mweke mikono ya baraka. Alafu nafurahi sana, nafurahi sana, kuna baadhi ya Wakristo mashallah wana imani. Yaani Mkristo anakuja ananiambia maneno natamani angeniambia Muislamu. Wallahi ananiambia shekhe, bwana, najua sote tunamwabudu Mungu, tunamwamini Mungu, na mimi nina matatizo au mke wangu ana matatizo, Nikaona si vyema kwenda kwenye ushirikina, nimfuate mtu wa Mungu. Nilifurahi sana kusikia kauli hizo. Ina maana hata Wakristo wanajua sisi ni watu wa Mungu. Sasa wewe usidanganywe na wachungaji ambao hata hawajabobea. Teseka na mipepo, unaliwa tu vipesa vyako, unazidi kuwa maskini. Una maji, we maji atakuponya. Pewa dawa, somewa Qur'ani, somewa dua. Wapo Wakristo watu wa Mungu kweli, na wataalamu wanasaidia watu. Lakini na wajanja wapo, si kwamba na huku kwetu wajanja hawapo, pia na wajanja huko wengi wapo. So sisi tunaona bwana pia wanakosoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo upigaji upo. Ama mimi sasa tusiende mbali, hata baadhi ya watu walionizunguka nimeletewa watu ambao katika nasabu yetu nawajua kwamba kapelekwa kwa fulani, kapelekwa kwa fulani, hajapoa. Sawa. Sasa wanakuja hapa, nampiga Qur'ani anapoa. Alafu nawauliza tu kwa sababu naamudu, mnasemaje? Mnasemaje? Tiba iko wapi? Yule mchungaji wako katumia Mungu na mimi pia nimemtumia Mungu. Mungu yupi alikuwa hai na akatenda miujiza? Alhamdulillah nimepona. Kwa hili nafurahi. Kwa kweli mi nasema hivi, nasema nikikosa Waislamu wa kunitetea na kunipenda, basi hata Wakristo sikosi wanaonipenda na kunitetea, sababu tunajuana wenyewe. Kwangu napata fahari ninapotibu masista, ninapotibu wachungaji, napata fahari ya hali ya juu na kuonesha Uislamu ni kitu gani. Mkristo mmoja alikuwa ni mchungaji na mtoto wake ni mchungaji, mashallah ni matajiri kweli kweli. Siku moja akasema, yani shekhe, ingekuwa Waislamu wako hivi. Umeona, alikuwa anajua wakija watafukuzwa. Sasa tukufukuzie nini, mmetuletea riziki? Angalia shida ya huyu mchungaji, ana mtoto wake amepatwa na maradhi ya wasiwasi, sawa. Sasa muda wote anahisi anakuja kukamatwa na polisi. Basi saa nyingine anaenda benki ana draw milioni 10. Zile milioni 10 akisha draw anaanza kutembea kama barabarani, anaanza kumwaga 10 10 10 10 mpaka zinaisha. Katia hasara zaidi ya milioni 100. Zaidi ya milioni 100. Basi nikamsomea, yule wasiwasi ukaondoka, akapona kabisa. Ile kupona mimi hata nilikuwa siwajui. Unajua watu wajanja wanakujia kimaskini maskini, kumbe bwana wana pesa. Kwa mara ya kwanza naanza kufanya ruqya, napewa pesa ile, ilikuwa pesa sijui kiwalani huko, basi natetemeka, naambia zinatosha, shika shika shekhe. Basi hizo hela nilizopewa, basi ufikiri nyingi kama milioni na 200,000, lakini sijai kushika hata laki, unaona mchezo. Basi nimeiweka kwenye mto pale na mke wangu, kila tukilala naambia hebu iangalie ipo au ishapeperuka. Sasa ukuta ishayeyuka hii pesa. Basi alikuwa kila leo ananipigia simu ile mzee, umeamkaje? Mzima? Alhamdulillah mimi mzima. Ngoja tuende huko Marekani uone. Kifika Marekani nitaka wazungu tu. Wazungu wapigwe ruqya sawa sawa. Wana majini hivyo, fikiri hawana. Jini yaachi mtu. Kwa hiyo ujumbe wa leo nataka niseme hivi, Sheikh Othman hata watu wa dini nyingine inshallah atawasaidia. Wapo watu kwa mambo yetu tunavyoendesha wanasilimu, alhamdulillah, Uislamu hauna uchoyo. Lakini pia hatumkomandi mtu kusilimu, si tupo kwa ajili ya huduma. Tena tuna huduma nyingine ambazo hazihusiani na visomo. Mfano madawa ya vidonda vya tumbo. Eti mtu Mkristo ananipigia simu, anaambia mimi Muislamu naruhusiwa kupata hiyo dawa. Sasa hii dawa ina ukabila hii? We unaumwa. We unaumwa. Sawa eh? Isipokuwa nasi tumejiweka kidini zaidi ili na imani yako ikae sawa kwamba utakuja kwa watu waliokuwa waungwana vile vile. Baada ya kuyasema hayo, sisi tunaendelea na masala ya tiba hizi za ruqya na dawa nyingi wallahi tunazo. Dawa nyingi tunazo sana. Hizi hapa unazoziona. Hizi dawa hizi ukizitumia inshallah kheri utapona. Hizi dawa ukizitumia utapona. Lakini jambo jingine la mwisho, kuna pia vile vile dua. Kuna majanga mengi, Kuna dua vile vile, mambo ya kesi, mambo ya kudhulumika, mambo ya kutalikiana, mambo ya nini. Kwa kweli tunaziendesha dua hizi usiku. Tunaziendesha dua hizi usiku sana. Mfano, kuna mama mmoja ameniamsha juzi, yuko Ujerumani. Kwa kweli amenieleza mambo ambayo hata mimi yananisisimua kama ulie kuhusiana na familia yake. Amepatwa na mitihani hiyo mizito, ametuagiza tumfanyie maombi. Tulikesha juzi, tulilia sana kwa ajili yake, Allah amsaidie. Na hata leo kama siku ya Aljumaa nilimwambia mtu mmoja, tafuta kondoo alionona, halafu tumtilie nia, angalau leo mashehe wa kila sadaka hii wajue kwamba alhamdulillah wamefurahi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie mambo yake, na inshallah kheri Mwenyezi Mungu atamfungulia. Mwenyezi Mungu atamfungulia, mambo yanaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo sekta hizi za dua kuhusiana na masala yoyote, karibuni sana. Njoeni tuombeane Mungu. Njoeni tuombeane Mungu. La mwisho la kuzomea, la mwisho la kuzomea. Tunawazomea wale watu ambao ni wanaume, lakini mbali ya kuwa ni wanaume ni Waislamu, wanawazuia familia zao na wake zao kuja kufanya tiba hizi za sheria. Wanasema kusomewa ni ushirikina. Hawa hawajui na hawajasoma, na wanawatesa wake zao kwa sababu huwezi wewe kuwatibu. Wanawatesa watoto wao, watoto wanaumwa, lazima washughulikie wakiumwa. Sasa hivi wanawake wananyanyaswa sana na matatizo ya mashetani. Kwa hiyo lazima watu wapate tiba. Hii ni huduma kama huduma zingine tu. Kwa hiyo si busara mtoto wa watu wanaumwa, amfanyie matibabu, mpeleke akasomewe. Wewe mwenyewe pengine hata alifu haipandi, basi kwa alokuwa mjuzi mpelekee. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa waliojua na wale ambao hawajui kabisa kabisa kabisa. Lakini bahati mbaya tuliokuwa nayo leo, unakuta kila mmoja ni mwalimu kabla ya kusoma. Kila kitu anajua, kila kitu anaelekeza, kila kitu kina sehemu yake na kina nafasi yake. Hata mimi ningekuwa sijui mambo kama haya nikapatwa na shida hii, basi ningetafuta wanaojua ili waweke mambo sawa. Lazima. La mwisho, usizidi kuwa stronger sana, ukiwa mkavu utavunjika. Kuna watu wanahangaika, anaamka asubuhi na apati, anarudi mikono mitupu. Kumbe kitu kidogo tu cha kuteguliwa, ana hasadi anatembea nazo. Hasadi zimemkausha, lakini kwa sababu ni mbishi. Unajua mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi hafaidi. Sawa. Kwa hiyo utakauka na hapo bado. Manake akili yako we ni kuibiwa, ni kukoriwa, yani kwamba kuna wakora watanikora. Kwa hiyo una hasadi, mimi niko shwari tu, ngoja nipambane. Wewe upambane nini? Wewe kuja hapa, hata utoe mlima wa dhahabu, elewa unasaidiwa. Usijione unajua alafu unaungua jua tu. Lazima ujue kwamba hapana. Sasa kuna wale mens wa baba wenye akili zao, kitu kidogo tu atafuta mwalimu, hebu nishike kichwa. Hebu angalia mtu kama Sheikh Othman Michael. Binafsi mimi mwenyewe napenda kuombewa dua. Na ukiniambia pahala pana dua bwana, kuna dua za masharifu, kuna dua za nani, lazima nikakae hapo nipate hizo dua. Lakini wewe unaenda tu hii dunia yako, sikiliza na wenzio. Sikiliza na wenzio. Mwisho wa siku mke kakukimbia, kazi ushanyang'anywa, huna mbele huna nyuma, ndio una realize nilikuwa siamini hivi vitu. Sasa ushakuja hapa huna hata shilingi 100, wa nini wewe? Ulikuwa unasubiri mpaka ufe. Kwa hiyo tiba za asili si utumwa, ni ujanja. Na niseme hivi hivi, mjanja yoyote ni yule ambaye anajishughulikia mambo ya hasadi, mambo ya aini, mambo ya vijicho, awe mtu wa madua. Sasa la mwisho, kuna ujanja zaidi yako, wana mamlaka makubwa, lakini katika viringe kama hivi hawakauki. Elewa hivyo hivyo. Na kuna wababa watu wazima mpaka leo bado hawajakuwa kwa mama zao. Kila akifika kijijini kwa mama yake lazima twende tu kwa huyo mzee fulani hapo akakushika kichwa. Na mtu anaenda, wewe ushajiona Tayari ushatawala kidogo. Ah, mama acheni mambo hayo ya kizamani. Si ya kizamani. Ndio mama kishachangulia jua mpaka umri huu kakuzaa mtoto kama we, kaona mengi hapa katikati. Kaona mengi. Sasa ndo unakuta watu hawaendelei, anasema yani nilivyoanza kunyenyukia tu, yani zamani, yani hela haincheze. Sasa hivi vipi? Hujafa hujaumbika. Watu wengi wanaitamania kuliko maelezo. Kwa hiyo usikatae maombi. Alafu hatusemi kwamba mtu fulani ndo dua zake zitakubalika. Hakuna kupumbazana akili. Kinachozingatiwa ile taratibu inayofanyika. Mbona watu wengi ni pancha, lakini wakiendaga pahala kuomba dua istisqa, dua ya mvua, mvua inanyesha hainyeshi, kwa sababu protocol imezingatiwa. Kwa hiyo Allah mara nyingine anafanya mambo kutokana na ule usulubi uliotumika, mambo yanaenda sawa. Tunaona khusufi na kusufi, jua limepatwa. Pengine huyo imamu ndo kifagio cha mtaa, lakini anapigisha sala hiyo, unakuta kuna achiana. Sawa? Kwa hiyo Mungu hajamwangalia yule, kaangalia ile protocol aliyotumia. Kwa hiyo hata hizi zawia za dua si kwamba ni mtu ana majini kutoka kwenye mfuko wa babu yake, hapana. Hakuna kitu kama hicho. Isipokuwa ruqya, mtu atawadhe, ruqya, mtu asome kitu hichi, asome aya hizi, afanye dua hizi, Mwenyezi Mungu anapitisha. Mwenyezi Mungu anapitisha. Lakini ni kufungue masikio alafu nikome hapa. Unajua miongoni mwa alama za hasadi? Miongoni mwa alama za hasadi ni wewe kukataa matibabu, kuyatia ila. Na hii bwana, hii mpaka uiweze inahitajika taufiki ya Allah. Ndio maana watu wakifika pale kwangu, Sheikh, sasa nikajiandae, sijui nifanye hili, naambia fanya hapa hapa sasa hivi. Juzi kuna mamangu ametoka mbali, ametoka nchi ya mbali, akasema Sheikh, nimefika hapa nataka nifanye tiba, sawa kabla sijarudi kwetu, lakini nina ndugu yangu mkoani, nisafiri niende, unamshauri vipi? Nikamwambia si umeniambia nikushauri, basi fanya tiba iliyokuleta, afu ndugu utamuona. Usipofanya ninavyoijua mijini ilivyokuwa hatari, ndo hufanye. Unaona mchezo nini? Ah, kwa sababu nimekuja kwa ajili ya hili, wacha tu nitafanya, wacha nikamuone. Nikamwambia hewala, ushauri si amri, hewala. Kwani alifanya? Karudi hapa hotelini kaibiwa kila kitu, ana hata nauli, kaibiwa kila kitu. Baada ya sema aya, ningejua. Nikamwambia ndio ilivyo, na si wewe peke yako. Hawakupi fursa. Hata mtu akifika hapa naambia ile kufika tu sehemu hizi, huo ni mkono wa Allah peke yake, mkono wa Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa alama mbaya za hasadi ni wewe kukataa matibabu, kutia ila. Yaani kila tabibu unamuona mwanga ili mpaka ufilisike ubakie masikio hivi. Ukishabakia masikio hivi, basi hapo ndo utaona unaanza kukubali tiba. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya hasad. Na la mwisho kabisa, usifanye matibabu ya hasadi, usifanye matibabu ya hasadi, usifanye matibabu ya dua kwa sababu mambo yako ni mabaya, bali kile kipindi mambo yakiwa mazuri itakiwa uwe mtu wa dua zaidi kuliko maelezo. Usifanye dua, kwanza dua ni ibada, usifanye dua kipindi eti cha shida, hata kipindi cha raha. Fa idha kunta fi neema, mshairi mmoja anasema ukiwa katika neema faraaha, ichunge, kwa sababu watu wengi wanapenda, wanatamani kuipora ile neema, na neema inaweza ikaporwa kwa kutizamwa kwa macho tu. Kwa hiyo lazima ufanye dua. Angalia pisi zote hizi ngapi? 9. Pisi zote hizi kweli wewe usipate uzima, inshallah utapata uzima. Ya kwangu ni haya tu, kwamba ndugu zetu wa pande zote zile waje wafanye tiba, lakini pia ndugu zetu waliokuwa nje pia wafanye tiba, lakini pia jirani zetu wa nchi kama za Kenya waje wafanye tiba, lakini pia waulize taratibu. Miongoni mwa taratibu, tumezungukwa hapa jirani na hoteli mbalimbali. Sasa unamkuta mtu anakuja, sijui inakuaga vipi, au sijui ndio hizo dua zikikolea Mungu atafungua huko huko. Maanake mtu anakuja Ile nauli ya kuja yenyewe haitoshi. Kwa hiyo ya kurudi haipo, ya kula haipo, ya hoteli haipo. Kwa hiyo pia pamoja na yote taratibu, pamoja na yote taratibu zizingatiwe vile vile. Baada ya kuyasema hayo, namba zetu zinapita kwa ya hapa na pale, tusaidiane inshallah kheri. Tunakupendeni sana, karibuni kwa pamoja kuielekea Ramadhani karimu. Wassalamu alaikum.